Jaber kachieth winyo.
Kwa majina wananiita Tabitha Mutinda, nominated senator, nikiwakilisha jimbo la Nairobi. Mimi napigia kura hapa Embakasi East.
Mama niinue kibiashara.
Mheshimiwa Babu Owino ndio mheshimiwa mbunge wangu.
Mwenye anafanya mdomo yake nipe bibi yako pia itishe.
Mimi namshukuru Mungu leo kwa kufika siku ya leo.
Kama utaki uende.
Mama niinue.
Na mimi wakati nilipata marafiki kutoka hapa bunge la wananchi, marafiki ambao walikuja kwa ofisi yangu walikuwa wameongozwa na kijana anaitwa Oria Tibi.
Dotera koso kuoke mosiemo
Na mimi sina ubaguzi.
Yes.
Mimi sikumuuliza wewe ni kabila gani wala wewe unapigia nani kura, kwa sababu kijana alitaka kuniona na alikuja na marafiki zake, na mimi sikumfungia mlango hata kamwe.
Good. Ndio hiyo.
Na nilimuuliza Oria Tibi, unataka nini?
In iwe gima jaber makata JB giri gombo ni ngima nyako ni.
Mimi najua wewe ni mtu wa one term. Kiti nilicho nacho leo ni kiti nimepatiwa na party leader wangu ambaye siye mwingine ila ni Daktari William Ruto. Yeye ndiye amenipa nafasi hii ya kuwakilisha jimbo la Nairobi kupitia ofisi ya seneta. Na yeye alinieleza
Rangi ya pesa mama. Usijali mama, tuko.
akasema ya kwamba
We nyinyi wa Giriama endeni huko.
hello, akasema ya kwamba yeye ameona kazi yangu na angetaka tushirikiane naye.
Kwani kama ji ma jatelo biro ang' nubedo beda wakoni. Nyado, gimoro be nyaka timre.
Na bila kupoteza wakati tulipanga mengi
Kwani un e kanisa?
na tukaweza kupanga mambo ya kuja pale Senate. Alikuja pale Senate na marafiki wake, mimi nikamkaribisha sana na marafiki wake, wakafanyiwa ile masomo ya pale la bunge, na mimi nikaona ile passion ambayo iko.
Mama County.
Kitu mimi nilimwahidi Oria, nilimwahidi ya kwamba bunge la wananchi linatambulika Kenya mzima. Kitu nimegundua ni kwamba hamna katiba ya kuwapa mwelekeo, na structures mnazo, sisi tunaheshimu kila kitu ina structure, lakini utajuaje structure ila rafiki akushike mkono akupeleke pale?
Ndio hiyo.
Nimefika hapa leo kwa heshima ya Oria Tibi.
Good.
Mimi sasa hivi nazungumza, nafaa kuelekea airport. Niko na safari ya usiku wote, mimi nasafiri niende nikafanye kazi.
Yes, mama.
Nimepita hapa kwa heshima yake Oria Tibi.
Hapa sawa mama.
Mimi naheshimu ya kwamba bunge ina structures, lakini kila kitu kina mahali ambapo kinaanzia. Nimejuana na president, nimempa namba yangu, na mimi najua kuna bunge zaidi. Sisi kama wanasiasa tunawapa ile motisha, tunawapa ile moral.
Yes.
Haina ubaya mkiwa mtataka kuwa viongozi.
Tabi.
Ni kweli nilikuja kwa Kamau, karibu niseme Mheshimiwa Kamau wa Kisumu. Nilikuja kwa Mheshimiwa Kamau wa Kisumu nilipoitwa na wana Jacaranda hapa. Hapa Jacaranda mimi nilipokea barua ya upepo, barua ambayo mimi niliita ikisema, Mama Mutinda,
We enda, zunguka.
wananiita Mama Mutinda, Mama Nairobi, twakuomba uje usaidie huyu kijana. Mimi sikujua aliyotokea hadi wakati ambapo wanabunge waliniita, na wakati wanabunge la wananchi waliniita, nikamuitika ndugu yangu, sio kwa sababu tuko chama moja, sio kwa sababu ni ndugu yangu, sio kwa sababu tunazungumza lugha moja, lakini kwa sababu ni Mkenya.
Yes mama.
Sisi hatuna nchi nyingine kamwe, hatuna Nairobi nyingine, ni hii hapa tunayo. Na mimi napenda vile mmeheshimiana. Kuna wale wako upande huu, kuna wale watu wa tuta, na yote tunaheshimu, na lazima tushirikiane, kwa sababu siasa inasema usiongeze adui.
Wakati Oria amenitembelea na najua yeye ni wa one term, hivyo ndio nazidi kumzungumzia yeye na wengine wengine wengi, na hivyo ndio wataweza kuja upande huu mwingine. Hiyo ndio demokrasia, kwa sababu yeye ameamua kusimama nami wakiwa na Dennis, wakiwa na Usiku wa Manane na wengine wengi. Hata aliyekuwa mjukuu aliyekuwa hapa president, yeye anasimama na mimi, na yote mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Mengi mimi nimefanya, yangu ya seneta nimefanya.
Yes.
Na wakati nilizunguka Nairobi nikawauliza wamama, mimi sasa si niende nipumzike? Mimi si nipumzike tu, stress ni ya nini?
Unapumzika kwa nini?
Hapana.
Bado ndio tumeanza.
Hayo ndio majibu niliyopata. Wakasema ndo safari sasa imeanza, mwenye uwanja wake kaingia. Na waliponipatia hiyo habari nikawaambia, mnataka tuende wapi? Wamama mnataka niwakilishe wapi? Ati nini? Nimesema nini?
Mama yao, mama yao.
Mimi wenyewe nimesema women rep.
Mama County.
Hayo maneno ndugu zanguni, mimi yalitoka kwa wamama wenzangu, marafiki wenzangu, mandugu wenzangu. Mimi nilikuwa nimesema niende tu nipumzike, na wakati ilianza ilisemekana namna hiyo, nimekuwa nikitembea nikifanya mengi. Kwa kifupi nikimalizia, mimi nawaombea amani tena sana. Usije ndugu yangu, dada yangu, wewe ukatusi mwenzako kiasi cha kwamba kuna chuki kwa sababu ya siasa.
Ndio hiyo.
Hata uwe chama kipi, bili yako ya stima imeandikwa jina lako wewe mwenyewe. Kweli si kweli? School fees ya mtoto imeandikwa jina la mtoto. Kweli si kweli? Kweli. Hii chuki ambayo tunayo kiwango hiki, hii chuki ambayo tunayo kiwango hiki haistahili. Na dada yangu apewe heshima yake, hata kama aliteleza, mama aheshimiwe,
Umeongea ka kiongozi.
mama apatiwe heshima yake. Kuteleza sio kuanguka.
Na pia yeye aheshimu watu.
Dada yangu Karen aliteleza, lakini kuteleza sio kuanguka.
Hii naye ameanguka. Hii naye ameanguka.
Hatutaki huyo.
Hii naye ameanguka.
Heshima yake, ni mama mwenzangu, mtazidi kumpatia heshima yake.
Hii naye ameanguka direct.
Ya mwisho nyinyi ndio mtaamua.
Alipe soda kwanza.
Nikimalizia,
Mwambie kuje hapa tuombe msamaha.
mimi nimesikia mnasema mnataka empower. Mnataka nini? Mliona Rais William Ruto akipeana empowerment? Mliona? Asante. Itafikaje nyinyi kama hamtufungulii milango?
Hapo. Mwambie kuja Jacaranda Ruto akiwa amejaza mfuko.
Kama hamtupi nafasi ya kusemezana, itafikaje kama mnipi ruhusa ya kukaa na kiongozi wenyu president, yeye ni ofisi yake, ili tuweze kuweka mikakati. Asante. Kwa hivyo president, leo mimi nilikuwa nimekuja kuona kama Kamau ameweka stop. Na out of kuweka stop mimi nimeconfirm. Na kupitia Oria akasema kuja usalimie marafiki zangu hapa. Leo mimi nimekuja kuwasalimia. Kuna wale walisema wanataka kuniona live live, wanashinda wakiniona kwa mitandao. Mimi ndio ule tu. Sibadiliki.
Rangi ya pesa, rangi ya pesa.
Kwa hivyo kupitia Rais President, mimi naenda safari.
Mama meto.
Mimi nikisharudi kutoka safari, huyu Oria huyu ako wapi? Huyu hapa, yeye anajua ofisi yangu.
Oria, tembea huko.
Yes.
Yeye atapanga na mimi, ataweza kuwaleta kwa ofisi. Hii tumeongea hapa, tukuje tupange mikakati, uniambie hayo maneno, kwa sababu kila kitu lazima kiwe na mpangilio. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Sasa ya mwisho ndio mniruhusu niweze kuondoka. Umesema hata mkiwajua nyinyi mnataka empowerment, hata mkiwajua nyinyi mnataka makazi.
Mama niinue.
Hayo makazi mtayapata mkifungua milango tusemezane, mkifungua milango tuzungumze. Na mimi nawaomba Watu wa tuta mwako wapi? Chairman. Sasa president, kwa sababu mliniambia mko na structure na ukaniuliza swali nimefika aje hapa huko umearifiwa, lakini Mungu akakupa hekima, akakupa hekima ya kwamba wageni wote wanakaribia, wageni wanakaribia.
We mpatie mama chance aongee. Manyang'au.
Leo nimekuwa na mtoto wa miezi 4, mtoto wa miezi 4 ambaye ako na shimo mbili kwa roho.
We nyang'au, toka hapo.
Mimi nimetoka kumsaidia ili afanyiwe surgery for free. Mtoto miezi 4, shimo mbili kwa roho. Wewe na mimi tuko sawa, wewe na mimi tunapumua.
We mwachane na Njoki.
Tuache uchungu na tuwe na upendo. Wewe na ofisi yako, mimi ndio nitakupanga, kwa sababu najua mtauliza maswali, lakini wewe kupitia ofisi yako mimi nitakuachia 50,000, wewe ni ofisi yako peke yako.
Lete, wachane na Njoki. Tito.
Hiyo ni leadership ya si namna hiyo.
Njoki ako na kura, msimfukuze hivyo.
Oria kuna vile tumepangana na yeye na kila kitu alikuwa amepanga. Utulie, na mimi nafanya mambo waziwazi. Si mimi ndio nimejileta? Si mimi nimejileta?
Yes, mama. Wewe.
Ama mliniita?
Ni wewe.
Jileta.
Ni wewe umejileta.
Leo mimi nimejileta, mniache, tumetengeneza urafiki na kupitia hiyo leadership nimesema milango yangu iko wazi. Kwa hivyo niko na namba, relax, niko na namba ya president. Oria. Relax. Hiyo iko tofauti.
Angoma tumo.
President, umenitumia message, umenipea namba.
Oria ni nini mbaya?
Mimi nikiondoka tu hivi. Nisikize, nikiondoka mimi sasa hivi na kuwekea vitu yako kwa simu, hata hiyo message itakutumia Oria. Na kwa sababu mimi nakujanga nimejipanga na mipangilio yangu niliweka na Oria, nikamwambia kila kitu vile itakuwa.
Yes.
Hii nimekupatia saa hii haikuwa kwa hiyo mpango, lakini sitaki msumbue Oria kwa sababu mimi nataka umpatie leadership. Yeye ndio amenifanya nikafika hapa, na yeye ndiye atakuleta kwa ofisi.
Good. Hapo.
Kwa hivyo nyinyi kama viongozi mtakuwa na vitu yenu. Na hii ingine nimeletea Oria, alikuwa amejua vile atapanga, nilimwambia we relax yawa, relax yawa, na kama wewe uko na yako si utoe upe Oria.
Yeah. Good. Uko sawa mama. Uko sawa.
Oria, mimi nimekuletea mzigo, nipatie hiyo mzigo haraka haraka vile nilikuelezea.
Simu nyamaze. Oria nani anamnyonga?
Yaani mnataka kunioshea shimo?
Hapana mama.
Patieni Oria time tafadhali. Tafadhali. Mimi president, mimi nataka unipeleke kwa gari. Niruhusu niende na president nimalizane na hiyo maneno. Hii ni vitu nimeletea Oria, anapanga watu wa media, anapanga sisi sawa sawa. Tunaelewana? Tafadhali. Tafadhali. Mimi nakuachia ile nilikuahidi. Nilikuahidi 100,100 na 100,100.
Bodyguard. Mtulie. Jonge kora wako. Simuangalie mama kwanza.